Leo ikiwa ni siku ya Jumatano, huwa tunakuandalia makala ya Bongo la Biashara. Kwa wengi kinyesi huwa hakina maana yoyote, lakini kwa kundi moja kutoka mtaani Kibera ni mali, kwani wamevumbua mbinu ya jinsi ya kutumia gesi ambayo inatokana na kinyesi na kuitumia katika shughuli mbalimbali za mapishi. Mwandishi wetu wa habari Mashirima Kapombe anatupambia makala yetu ya Bongo la Biashara hii leo kutoka kitongoji duni cha Kibera.
Kitongoji duni cha Kibera kwa miaka mingi kimejulikana kwa mazingira machafu yasiyokalika. Ukosefu wa vyoo haswa ndio ilikuwa maarufu zaidi. Lakini tangu kujengwa kwa choo hiki miaka 3 iliyopita, baadhi ya wakazi wanasema wameona tofauti kubwa katika maisha yao. Anayetaka kujisaidia huja hapa na kulipa shilingi 5 tu. Choo hiki kina kazi mara mbili. Moja ni kuhakikisha kuwa mkazi wa Kibera anapata pahali pa kujisaidia, na kazi ya pili inafanywa na ule mzigo ambao unaachwa hapa.
The main aim actually basically was to eliminate flying toilets and secondly provide alternative energy for the people of Kibera.
Monica ni mmoja wa wakazi ambao huja hapa mara kwa mara kutayarisha chakula chake, sio ndani ya choo bali jiko lililo karibu na choo chenyewe. Na gesi inayopikia chakula inatokana na kinyesi kinachohifadhiwa hapa.
Kinyesi cha binadamu huingia katika ile digester, alafu kwa muda inajisiaga kwa ile, kuna ile process ambayo huwa inatendeka pale chini, and then at the end inaweza kutoa gas.
Baada ya muda, mvuke kutoka kwa kinyesi hicho husafirishwa kupitia paipu hii ambayo huenda mpaka jikoni ambapo Monica hupikia. Lakini sio Monica pekee anayefurahia gesi hii ya aina yake.
Hata kama nataka kupika githeri, tukua kwa nyumba yangu pale, nakuja nayo hapa, napika githeri yangu, narudi nayo kwa nyumba.
Japo kuna wengi ambao bado hawajakubali gesi hii, wale ambao wanaitumia wanasema wanatumia fedha na muda kidogo zaidi ikilinganishwa na wale wanaotumia makaa au kuni kupikia.
Makaa ukinunua mkebe moja ni 50 bob, na hiyo 50 bob huwezi kupika nayo mpaka jioni. Na gas naweza kutumia 40 bob, alafu napika chakula asubuhi mpaka jioni.
Hii nikiweka kama venye nimeweka hiyo mchele yangu, ni dakika chache tu imeiva, chai nimepika imeiva, lakini kama ni makaa, chai ingekuwa bado haijaiva.
Ilivyo sasa, jiko hili bado ni lidogo na huenda lisitimize mahitaji ya kila mmoja.
Kama tungeweza kupata zingine kama hizi, inaweza kuwa nzuri sana.
There is a plan to connect some pipes to the neighborhood so that many people can actually benefit from this gas.
Asante.
Fedha zinazopokewa hapa hutumika kuhifadhi choo na jiko. Mashirima Kapombe, makala ya Bongo la Biashara.